Serikali imetoa kauli hiyo kupitia kwa Injinia Kevin Luoga ambaye ni mwakilishi wa meneja wa TARURA wilaya ya Njombe wakati wa mkutano wa diwani wa kata ya Utalingolo, ambapo amesema kuwa barabara ya Nzengerendete Utalingolo kuelekea Luponde ni barabara muhimu kiuchumi, hivyo lazima ifanyiwe marekebisho makubwa kwa kiwango cha changalawe, hasa yale maeneo korofi, ili kuruhusu wananchi kusafirisha bidhaa zao bila kuathiriwa na ubovu wa barabara.
Kwa mwaka huu wa fedha ambao tumetenga kilomita 20, kwa sababu hii barabara tumegundua ni barabara ya kiuchumi, tumetenga zaidi ya milioni 650 kwa ajili ya kuboresha matengenezo ya barabara ya Nzengerendete hii Utalingolo na barabara ya Kilenzi Kisilo Luponde, kuhakikisha inapitika kwa mwaka wote, kwa sababu nyinyi wenyewe mnajua hii barabara inatumika na magari mengi sana kwa sababu ile barabara ya Itoni Lusitu Manda inatengenezwa na kuna changamoto kubwa kwa sababu ya uzito yani uzito mkubwa wa magari yanapita huko, kwa sababu tuliweka utaratibu angalau magari yale makubwa yapite kipindi cha kiangazi, lakini kutokana na changamoto za miundombinu ya barabara ya Itoni Manda, mara nyingi hizi barabara zimekuwa zikitumika na magari makubwa. Kwa hiyo tumeweka utaratibu tuhakikishe kwamba hizi barabara zinatengenezwa kila mwaka. Kwa hiyo kwenye bajeti inayokuja tumetenga kilomita 20 kwa kiwango cha changarawe.
Akizungumzia ujenzi wa barabara hiyo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Njombe na diwani wa kata ya Utalingolo amewataka wananchi wa kata ya Utalingolo kuhakikisha wanatunza miundombinu ya barabara, ikiwemo kuepuka kuingiza magari yenye uzito mkubwa ili kupunguza uharibifu usio wa lazima.
TARURA inatengeneza, lakini jukumu la kutunza barabara ni letu sisi. Tusisubiri na kutegemea nini TARURA, haiwezekani hata siku moja. Bajeti yenyewe ni ndogo, halafu nasema kila kitu afanye TARURA, haiwezekani. Kweli au sio kweli? Sasa kwenye magari mengi ni huko, na sio wenyewe tunataka wamama wengi vijana wale wajawazito hapa, huku ndio iliko kituo cha afya, si ndio jamani? Haya, huku ndio kwa kwenda hospitali ya halmashauri, huku ndio kwa kwenda hospitali ya wapi? Ya mkoa. Daktari wetu Happiness, mganga mfawidhi, yeye ndo anajua, anatoa rufaa nyingi pale, sawa, kwenda Kibena au kwenda Mkodeshi kulingana na umuhimu wa jambo lenyewe. Kwa hiyo hii barabara lazima ndio tuiangalie kwa umakini sana. Hapo vipi jamani? Hapo sawa. Maombi yenu yatafanywa kazi, lakini kwa natanguliza tu katika maana tulielewe hilo. Lakini nipongeze TARURA katika vikao vyetu vya kamati ya maendeleo ya kata, katibu wangu ndio huyu hapa, na katibu mzuri sana, safi kabisa, yaani hata mwenyewe najidai pale.
Wananchi wa kata ya Utalingolo wanalima mazao mbalimbali na barabara hii imekuwa ikitumika zaidi katika kusafirisha mazao mbalimbali kama vile viazi mviringo, parachichi na mazao ya misitu kama mbao. Hapa baadhi ya wananchi akiwemo Carolina Batazari pamoja na FS Kaduma wanaeleza namna barabara hiyo ilivyo na umuhimu katika shughuli zao za kiuchumi.
Barabara yetu hii ni nzuri sana kwa sababu magari mengi yanapita hii barabara na yanapita na magari makubwa.
Tuna parachichi nyingi. Pili, kuna mbao nyingi zinazosafiri, na tatu, kuna kilimo cha viazi mviringo.
Kutoka hapa katika kata ya Utalingolo hapa mkoani Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.